Utaratibu aliyoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na aliyoweka Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kupitia mafundisho yake ya hadithi, lakini pia iliyowekwa na wanazuoni ambao ndio warathatul anbiya. Kwa hiyo jambo lolote ambalo unalolifahamu, kadhia yoyote ambayo unayoifahamu wewe kwamba ili iwe ni kadhia ambayo inahitajika kutoa mtazamo wa kisheria, ni lazima iangaliwe katika Qur'ani na ni lazima iangaliwe katika hadithi ambayo ni sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aidha uangalie katika upande wa wanazuoni ambao ndio warathatul anbiya. Sasa leo tulijaribu kuangalia swala hili kwa ufupi. Je, inajuzu kwa Muislamu kutembelea kaburi la kafiri? Hili ndio swali la msingi. Na ikiwa atatembelea katika kaburi lile, nini anachotakiwa kufanya? Tayari Uislamu umekwisha weka wazi. Awalan, kabla ya kuangalia hadithi na kabla ya kuangalia wanazuoni kupitia mtazamo wa madhehebu zao, ni vyema tukaiangalia Qur'ani yenyewe inasemaje kuhusu Muislamu au muaminio kwenda kutembelea kaburi la kafiri. Katika kisa cha Firauni laanatullahi alayhi, ukiangalia kisa cha Firauni, Mwenyezi Mungu amlaani, utaona fika kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuangamiza Firauni. Firauni alikuwa ni mtu jeuri, mtu mwenye kibri, mtu fasidi, mmwagaji damu, muuaji na mtu ambaye alitekeleza matukio mengi ya ukatili wa kijinsia. Katika kipindi chake Qur'an inasema yudhabbihuna abnaahum wa yastahayuna nisaahum, alikuwa akiwaua watoto wa kiume na wakiwaacha watoto wa kike. Alikuwa anawaua watoto wa kiume kwa maana ya kuonekana kwamba hawa watoto wa kiume wakiachwa ndio itakuwa sababu ya kuondoshwa na kuja kupinduliwa katika utawala wake na ufalme wake. Kwa hiyo akawa anawaua na akiwaacha watoto wa kike kwa sababu hawa hawaruhusiwi kuwa ni nani? Kuwa ni viongozi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja akamwangamiza pale aliposema tu faqala, kama inavyosema Qur'ani, baada audhu billahi minashaitani rajim, faqala ana rabbukumul a'la, akasema kwamba mimi ndiyo Mola wenu wa juu. Aliposema tu maneno hayo, fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal ula, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwangamiza na akamuacha kama kielelezo cha wale watu ambao waliokuwa wanaishi naye kipindi hicho na hawa ambao watakaokuja baada yake, kwamba utakuja umma wa Sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, utakuwa ukifanya ziara ya kwenda kumuona Firauni, utajua habari zake, utaona mwili wake ambao umekaushwa. Baada tu ya kuwa atafanywa kuwa ni maonyesho na kielelezo kwa wale watakaokuja baada yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele akatamka akasema, inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha, hakika tumeyafanya hayo kuwa ni mazingatio kwa wale ambao watakao mcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao watakao muhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mazingatio hayo yanakujaje? Mazingatio yanakuja pale watu ambapo watakapokuwa wakisikia, na mazingatio yanaweza yakaja kwa yale ambayo watu watakayokuwa wanayaona. Sasa Firauni ana mazingatio ya aina mbili. Zingatio la kwanza, kwa sababu amezungumzwa katika Qur'ani na ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kumwacha kuwa kielelezo hata kwa wale watakaokuja. Na zingatio la pili, hawa ambao watakaokuja ndio ambao watakaofunga safari ya kwenda kumuona Firauni mwenyewe. Mazingatio ya aina ngapi? Mazingatio ya aina mbili. Kwa kupitia nadharia hii ya aya hii, unaona kabisa kwamba nastambit, tunatoa dalili ya kisheria Kwamba inajuzu kwenda kutembelea kaburi la kafiri, lakini kumtembelea kafiri huyo sio kwa lengo la kwenda kumfanyia dua, bali ni kwa lengo la kwenda kuchukua mazingatio juu ya yale ambayo yaliyotokea yanayodhihirisha ukubwa na utashi na uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana akasema inna fi dhalika la ibratan liman yakhsha, hakika katika hayo kuna mazingatio kwa wale wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu. Hii sehemu ya kwanza.